Vipimo vinaonyesha kwamba hii mimba ni ya kwako.
Inawezekana vipi mimba ikawa kwangu, Mr. Black?
Hata mimi pia ninashindwa kuelewa. Huenda lile tatizo ulilokuwa nalo inawezekana likawa limekwisha.
Hapana. Una uhakika umepima vizuri kweli?
Nimepima kwa umakini mkubwa sana.
Okay. Asante. Nakuamini, Mr. Black.
Ondoa shaka kwa hilo.
Umetumko siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba.
Bruno. He loves to run with it. What a chance! Oh, that's just off target. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was. It'll be interesting to see.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Ongea tu na kusikiliza.
Kabla ya yote naomba nitangulize neno samahani. Unisamehe sana kwa yote ambayo nimekukosea. Lakini sikuwa na nia ya kufanya yote yaliyotokea.
Twende kwenye pointi sasa, ili nikuelewe unataka nini.
Nataka nizungumze ukweli kuhusu Aileen. Nijikuta nimeingia kwenye mtego kutokana na kazi ulionipatia kipindi kile. Kazi ya kumtongoza Jackie. Baada tu ya kumtongoza Jackie, Jackie naye akawa amenituma kwenda kumtongoza Aileen. Na nilipomwambia tu kuhusu hisia zangu, Aileen akawa amenikubalia.
Kwa alivyokukubalia ukasahau kuwa ni mtu wangu.
Mimi sikutaka kufanya naye chochote. Lakini siku hiyo ilitokea tu kama ajali. Alinishawishi kulala naye na siku hiyo hiyo ndio akawa amebeba mimba.
Da. Fresh mwanangu. Nimeamini kweli kuna wakati unaweza kuwa unamtafuta mchawi, alafu kumbe unaishi naye.
Naomba unisamehe kaka. Mimi sikuwa na nia ya kufanya hivyo.
Kwa hiyo na Jackie alikukubalia ukadate naye?
Hapana.
Kwanza naomba unisamehe sana kwa sababu mwanzo nilikuwa nahisi unanidanganya tu, ila kwa sasa nashukuru Mungu, vipimo vimesema ukweli. Mimi ndo mhusika wa hiyo mimba.
Wewe si nilikwambia ukaona bisha.
Basi mami, ila kuanzia leo hakika nitakuamini na nitaihudumia mimba vizuri mpaka pale utakapojifungua.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Ila sasa kuhusu mwanaume wako, kuanzia leo naomba ukae naye mbali.
Mbona tushaachana tangu alipojua na mimba tu.
Okay, basi kama ni hivyo ni vizuri. Naomba tutoke kidogo.
Kazi uliyofanya ni kubwa sana. Agiza chochote unachotaka.
Asante. Hata mimi pia nafurahi sana na ninakushukuru kwa sababu huyu jamaa alishawahi kunikwaza. Na ndio maana kazi yako imekuwa ni rahisi sana kuifanya.
Oh. Alikukwaza nini?
Alimtongoza mke wangu kwa nia ya kumzalia. Na mke wangu aliniambia kila kitu. Na mimi sikutaka kumwambia chochote kile.
Do. Pole sana.
Asante. Ila malipo ni hapa hapa duniani. Acha kwanza kimlambe.
Halo, uko wapi?
Kuna sehemu nipo naongea na mtu mara moja.
Sawa, ukimaliza basi nakuomba uje nyumbani.
Okay, usijali nitakucheki. Sasa dokta, nadhani mimi nikuache. Kuna sehemu naenda mara moja, kuna kazi naenda kuifanya.
Haina shida. Na mimi namalizia kinywaji changu alafu naondoka.
Nadhani hatudaiani eh?
Yep.
Okay.
Benli, naomba tuongee basi yaishe. Sababu sisi wote ni wanaume alafu hakuna mtu aliyekamilika.
Irene, umekuja kufanya nini tena hapa?
Nimekuja kukupa taarifa kuhusu ujauzito wako.
Taarifa ya mimba imefanya nini?
Nimeona uwezo wa kuilea hii mimba huna. Nimeamua kuitoa.
Ah? Sijakuelewa. Umeamua kuitoa au tayari umeshaitoa?
Nimeshaitoa. Na kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Irene.
Sitaki maswali. Na kuanzia leo sitaki nikuone unakuja nyumbani kwangu.
Siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba.
Oh, babe.
Yeah, babe.
Mambo.
Poa, mambo.
Karibu. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Okay. Baby, kwako pazuri.
Kawaida sana babe.
Umenizidi mbali mpaka naona wivu yani.
Babe, mtu achane na hayo kwanza. Leo nimekuandalia mayai na juice. Kwa hiyo nataka tuende ukale, alafu baada ya hapo mambo mengine yatafuata.
Okay, babe.
Feel free. Come, karibu. Have a seat. Ninaenda kukuandalia, right?
Okay.
Enjoy.
Kiukweli nashukuru sana kwa msaada wako. Kwa hakika unastahili zawadi nzuri.
Ondoa shaka. Mimi ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Cha msingi unapaswa kuwa makini na kuwa msikivu kwangu.
Kuhusu hilo wala usijali. Na nilichokifanya saizi nimemwambia Rakia akome kunifuatilia. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitaenda tofauti.
Ah. Umefanya vizuri sana. Umemwambia kwamba mimba sio yake au?
Nimemwambia mimba nimetoa na tusijuane.
Okay. Safi sana.
Ah, kuna pesa kidogo hapa nataka nikupe kwa ajili ya kutumia.
Mimi wala sihitaji malipo ya pesa.
Sijaelewa unamaanisha nini? Au wewe unataka malipo gani?
Twende taratibu Irene. Wakati mimi naanza kukusaidia, wala sikuwahi kukuomba pesa. Au kuna siku nilikuomba pesa?
Najua hujawahi, lakini nimeona nikupe kwa ajili ya shukrani yangu ya msaada wako.
Usijali. Siku na mimi nikiwa nahitaji msaada nitakwambia. Nikutakie siku njema. Kwa heri.
मैं तुमको